Hii ni miradi ya msingi ambayo unafanya analysis kama uchukue deni au uache ubaki umeufunga uchumi wako. Haya ni mambo ya msingi. Serikali yetu haijawahi kukopa kwa ajili ya kulipa mishahara wala kwa ajili ya kujaza mafuta kwenye magari. Inakopa kuweka miradi ya wananchi ambao wananchi wenyewe tumeshawatengenezea kiu. Kila mwananchi anataka jambo lifanyike zuri zaidi katika eneo lake. Na hii niwahakikishie Watanzania, tuko kwenye mwelekeo ambao ni sahihi. Na wengine walikuwa wanasema hata kwamba serikali imetumia reserve zilizoachwa. Reserve zilizoachwa hazijaguswa na zimeongezeka sana. Sasa hivi tunaumiza vichwa kucontrol mfumuko wa bei, kwa sababu pia fedha zinapokuwa nyingi sana inabidi muangalie na kwenye policy aspect za kuangalia mfumuko wa bei ukoje. Ukienda mwaka 2015 reserve zilikuwa dola bilioni 4.3 wakati serikali ya awamu ya tano inaingia. Wakati serikali ya awamu ya tano inamaliza ilishaongeza reserve kutoka bilioni 4.3 kwenda bilioni 5.04. Na kutoka Machi 2021 wakati serikali ya awamu ya sita inaingia tayari imeshapandisha kutoka bilioni 5.03 kwenda bilioni 6.4. Hizo ndo reserve zetu tulizo nazo. Itatengeneza impact kubwa kwa wananchi wetu. Miradi hii mikubwa itakavyotekelezwa, bomba la mafuta, LNG pamoja na miradi mingine hii ambayo ni mikubwa na kimkakati inayoendelea, yote hii itaendelea kufuel, kuinject fedha kwenye uchumi wetu. Na hata hilo alilosema mdogo wangu, wananchi wanataka fedha mfukoni. Yaani hata hii fedha tu ambayo mkienda huko majimboni watendaji wetu watawaambia kwamba katika kipindi cha muda mrefu hawajawahi kupokea fedha nyingi hivi kwa wakati, kwa mara moja kwenye miradi mingi hivi. Mwisho wa siku fedha hizo zitakwenda kwa wananchi, kwa sababu ndo watakaojenga madarasa, ndo watakaojenga vituo vya afya. Hata wale wakandarasi watakaochukua kazi hizo watatengeneza ajira za watu watakaoingia katika kutengeneza iwe darasa, iwe bweni, iwe kituo cha afya au iwe madarasa ya shule zile za msingi. Na hii ni awamu ya kwanza, tunaendelea nayo. Tunamaliza hii, tunaenda majengo mengine. Hiyo yote ndiyo itakayokuwa njia ya fedha kuendelea kuzipeleka kwa wananchi. Sasa hivi kila wilaya hawataazimana mafundi. Yaani kila fundi aliyeko kwenye wilaya yake atabaki pale pale, kwa sababu shughuli zinaendelea kila kata. Trilioni 1 na zaidi inaenda kwenye kila kata, kila eneo, kila wilaya ya nchi hii. Na fedha hizo zitakuwa zinazunguka kwa wananchi mle mle. Na hayo yote yanaendelea kuchochea fedha ziwepo nyingi kwenye mzunguko, kwa sababu hatutoi mkandarasi kutoka nje ya nchi kujenga darasa. Maana yake atakuwa wa umo umo. Maana yake hiyo fedha itakuwepo humu humu. Hiyo itaongeza fedha katika mzunguko. Lakini in long run pia tutaendelea kutengeneza ajira za kudumu pia, kwa sababu hatuwezi tukajenga madarasa 15,000 alafu walimu wakawa wale wale. Tutaongeza walimu. Hatuwezi tukajenga vituo hivyo vya afya vyote hivyo kila tarafa alafu yakawepo majengo tu. Hatuwezi tukashusha x-ray hizi zote kila wilaya, CT scan kila mkoa, alafu pasiwepo na ajira ya kudumu. Ajira za kudumu na zenyewe zinaenda kutengenezwa. Tutaongeza na wataalamu katika maeneo hayo. Na kwa sababu hili jambo sio la mara moja, yani hii maana ya kazi iendelee, hii si jambo la mara moja, maana yake linaendelea. Watu wengine baada ya hizi fedha kushuka nyingi hivi walidhani ni bajeti ya miaka 5. Yaani hii hapa ni bajeti inayoenda mpaka mwezi wa 6 tu. Na mama akasema ule mwaka mwingine unaofuata itakuwa kiboko zaidi. Na hivi tunavyoongea kuna fedha zingine ziko kwenye reserve. Kwa hiyo inayokuja itakuwa kiboko zaidi. Sasa wewe chukulia madarasa ya mara hii, ongeza ya mwaka kesho unaokuja, ongeza vituo vya afya vya mwaka kesho, nenda kwenye barabara hivyo hivyo, fedha zinakwenda kwenye ofisi ya TARURA katika kiwango hicho, ongeza na mwaka mwingine, ongeza na mwaka mwingine, ongeza na mwaka mwingine. Ninyi tu hapa mlioko hapa, waheshimiwa wabunge, mimi niwaambie Niwaambie neno moja tu ili la kindugu kabisa. Msingekuwa akina mama mngepata kazi sana kwenye kugombea, ila kwa kuwa ni kina mama, mkifika maeneo hayo mtakuwa mnasema mimi ndo Mama Samia wa eneo hili, mtapata kura. Lakini ukweli wa mambo, mtu yeyote asiyeona kazi anayofanya Mheshimiwa Rais kwa sababu mlikuwa mnabishabisha, atakuwa haitendei haki nafsi yake na atakuwa pia haitendei haki nchi hii. Kazi hii inayofanyika ni kazi ya kihistoria na ni kazi ambayo inabadilisha maisha ya wananchi wetu. Kazi ya kihistoria na ni kazi inayobadilisha maisha ya wananchi wetu. Waheshimiwa wabunge, tukisharudi majimboni tufanye kazi anayofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kazi ya kihistoria na ni kazi inayokwenda kubadilisha maisha ya Watanzania. Waheshimiwa wabunge, tukisharudi majimboni, kwa sababu madarasa yatakuwepo ya kutosha, madawati zaidi ya 600,000, halafu na walimu tunaenda kuongeza. Nendeni muwashawishi hata wale ambao walishaacha masomo, wanafunzi wale ambao wengine wanatokea jamii za kifugaji kama zetu, waambieni warudi shuleni. Ana nia njema sana kwenye jambo hili, na yeyote ambaye atalifuatilia kwa umakini na baada ya muda fulani ataona kwamba Mheshimiwa Rais anataka awabadilishe wamachinga kutoka kwenye kutumikishwa, wao wenyewe wapate mtaji waweze kusimama wafanye hizo shughuli. Hii ya sasa hivi alichokuwa anafanya, anatembea na bidhaa za watu, kwa sababu hatuwezi kuwafikia. Hata tukitenga hizo asilimia ngapi ngapi hizo, hatuwezi kuwafikia. Sasa tukiwa na uwezo wa kuwafikia, mmeona Dar es Salaam wameshaanza, wapi maeneo mengine tena wameshaanza, wanatengeneza SACCOS zao. Tunaamini wakishakuwa katika maeneo ambayo watafikiwa, wataweza kupata fedha kwenye SACCOS zao, wataweza kutembea na bidhaa zao, wataweza kuuza bidhaa zao. Na tunaendelea kuangalia, na waziri wa ardhi yuko hapa, eneo moja ambalo tutaliangalia kwa umakini na Mheshimiwa Rais ndivyo alivyoelekeza, ni kuwaweka katika maeneo ambayo ni very strategic, ili yule mtu aliyokuwa anaenda kwenye eneo lile ambalo ana first target yake, anavomaliza hiyo first target yake, asitake kusafiri kwenda mbali sana kwenda kumtafuta huyo mtu mwingine mwenye bidhaa ndogo, aweze kumfikia na yeye hapo hapo, lakini kwenye utaratibu ambao umepangiliwa. Hata hivi vitu vingine, watu wengine wanaweza wakadhania kwamba wao ndo wanawahurumia, lakini kumbe wao ndio hawawahurumii. Hawa vijana wetu kuna maeneo mengine wanafanya katika mazingira magumu sana, lazima tuyabadilishe. Mimi nimpita eneo lingine, mvua ikija yao, jua likija lao. Lakini kama tunaenda tunaendelea, tuwabadilishe kuzingatia tu wawe katika eneo ambalo haliathiri access, haliathiri wao kufikika kwa wateja wao ambao wanawategemea katika kiwango kikubwa.